Karibu ndugu mtazamaji wa DMENDTV. Leo hii tunakwenda kujifunza namna gani ya ufugaji wa mfugo uitwao ng'ombe. Je, unaweza ukamfugaje ng'ombe ili awe na afya nzuri, vile vile akuletee mazao mazuri kama vile maziwa na jamii yake, yani ng'ombe wengine ambao ni watoto wake wawe na afya bora, vile vile nao wawe na mbegu nzuri pia. Kitu ambacho nakukumbusha ni kubinya subscribe button iliyoko chini ya video yako hii ambayo unaitazama sasa. Ni maandishi fulani mekundu hivi, utabinya yale, basi kuna kengele itatokea nao utaibinya ili uwe unapata notifications za video zetu ambazo tunazirusha hewani pale ambapo zinakuwa zimekamilika na pale ambapo tunaziposti, basi unakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako. Moja kwa moja tuingie kwenye somo. Nitazungumzia sasa upande wa zizi, chakula na magonjwa. Naomba nianze na upande wa chakula kwa sababu afya ya ng'ombe huwa inatokana na chakula ambacho anakula asilimia kubwa. Kama akiwa anakula chakula cha aina moja, basi ni halali afya yake ikawa sio nzuri sana, ikadhorota. Moja kwa moja nianze kwenye chakula kitaalamu. Kitu ambacho unatakiwa ufanye kwanza, inabidi uwe na ratiba yako ya kulisha mfugo wako. Uwe na ratiba ambayo itakuwa we mwenyewe haikubani sana kwenye upande wa ulishaji, na pia uwe na ratiba ambayo ni nzuri, ambayo inakuruhusu na wewe muda wako wa kufanya mambo mengine. Kama tunavyofahamu, ng'ombe ni mnyama ambaye sawa anakula sana, na inabidi umwekee ratiba, kwa sababu kama umpangilii chakula, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula ambavyo akila ng'ombe huwa inakuwa ni rahisi, yani ndani ya muda mchache tu vimeisha yeyuka, anahitaji tena chakula, ndo anaanza kupiga kelele. Sasa kwenye chakula iweje? Inatakiwa iwe hivi. Kitu cha kwanza, ratiba yako ambayo ukipangilia kama hivi ninavyokuelekeza utaona matokeo mazuri kwa mfugo wako. Kwanza inabidi asubuhi ukiamka uwe tayari umeshaandaa nyasi zako, ambazo nyasi hizo ziwe ni kavu, ziwe ni nyasi kavu ambazo ukiamka ile asubuhi unampatia ng'ombe wako. Unampatia ng'ombe wako za kutosha tu. Unampa baada ya dakika 5 unampa na maji. Baada ya dakika 5 hizo nyasi ziwe kavu kavu kweli, sio ziwe nyasi kavu kidogo. Hapo inasaidia kufanya ng'ombe wako akae muda mrefu bila kujihisi njaa. Tunakuja mchana. Mchana unampatia pumba ambayo imechanganywa na mashudu. Hii inamsaidia pia shibe yake inakuwa ni nzuri, vile vile inaenda kumjengea afya nzuri, kwa sababu pale anakutana na virutubisho vya kutosha ambavyo vinaweza vikasaidia sana kwenye upande wa utoaji wa maziwa, vile vile na afya yake kuwa nzuri, na hata mbegu ambayo atakayokuja kuitoa basi ambayo itakuwa inaendeleza aina yake ya kizazi chake inakuwa nzuri pia. Kitu kingine ambacho utafanya muda wa jioni pale unapoenda labda kulala ama saa 12 ile, unaweza ukampatia nyasi ambazo ni mbichi mbichi kabisa, kwa sababu ng'ombe huwa na kawaida anapoenda kulala pale mida ya jioni anapopumzika, kuna chemba ambayo huwa inatunza zile nyasi ambazo ni mbichi mbichi ambazo hajatafuna vizuri, basi kuna zinaenda kujihifadhi pale anapokuwa amelala, basi zinajirudia tena, anarudia kuzitafuna tena. Kwa hiyo ikifika mida hiyo, basi unaweza ukampatia baada ya kila unapompa chakula, basi baada ya dakika 5 tena unampa maji. Tunakuja kwenye upande wa usafi wa zizi, ambao nitasema ni kama zizi tu. Zizi lako kwanza inabidi liwe ni zizi ambalo chini kidogo liwe limesakafiwa, hiyo inafahamika, ili kumlinda mnyama wako huyu dhidi ya maradhi ambayo yanaweza yakatokana aidha na vijibakteria ama wadudu, kwa sababu Anapokwenda kujisaidia kile kinyesi na ule mkojo, basi unaenda kuchimbua ardhi ile, na pale jinsi anavyokanyaga basi inaenda kuchimbua, na kile kinyesi kinavyoingia mle ndani na ule mkojo huwa unakwenda kutengeneza aina fulani ya mdudu ambaye anaitwa kupe. Nadhani unamfahamu kupe vizuri. Na kupe huyo huyo tena anarudi tena kumnandii mnyama wako, anarudia tena kumzuru, ambapo ananyonya damu, vile vile anaacha na magonjwa mengine kutokana na vijibakteria ambavyo amebeba. Kwa hiyo ili uepuke hivyo, basi banda lako unahakikisha limesakafiwa, ili unapomweka mnyama huyu basi awe anakaa sehemu iliyo safi na salama. Kingine, kwenye upande wa usafi, utasafisha zizi lako vizuri kwa maji. Kama una uwezo basi unaweza ukanandii kasabuni kidogo, ukawa basi unasafishia banda lako ili kuua wale wadudu ambao na bakteria ambao wako chini pale, unawaua na kuwaondoa vizuri kabisa kiulaini yani. Unasafisha. Baada ya hapo, baada ya muda kukikauka kauka, basi unatafuta nyasi kavu ama tunasema makuti makavu, basi unaenda kuweka lile eneo lote, ili ng'ombe anapolala basi inakuwa ni kama blanketi lake, na kingine inakuwa ni kama kitanda chake, kwa sababu anapoenda kulala juu pale ya yale makuti ama nyasi, anaepuka wale wadudu na bakteria ambao wanaweza wakawa tena wamejiunda pale chini kwenye ardhi ile. Kitu kingine inabidi uhakikishe muda wote zizi lako ni safi, kwa sababu kuna ugonjwa unaoitwa kimeta. Ugonjwa huu huwa unazuka, unaweza ukashangaa ukatembea kwenye banda lako basi ukapoteza wanyama wengi. Ugonjwa huu ni hatari sana, nao unatokana na zizi kukaa muda mrefu ni chafu, halijasafishwa. Kwa hiyo hakikisha kabisa unasafisha vizuri zizi lako, na kama una uwezo basi kuna yale madawa ya kupuliza, unaweza ukawa unanunua yale madawa ya kupuliza, unapulizia zizi lako lote ili kuepuka magonjwa haya. Magonjwa haya unaweza kuyaepuka kwa njia hizo za usafi, chakula kizuri kwa mfugo, pia unazingatia chanjo na madawa ambayo yanatakiwa kwa mfugo. Wakisema jamani, sasa hivi tunapita kutoa chanjo ya ugonjwa fulani, basi usiwe mgumu, kubali, toa kiasi kidogo ili uepuke madhara makubwa ambayo yanaweza kujitokeza. Ninakuomba ubinye subscribe button hapo chini ya video yako hii unayotazama sasa, ili uwe wa kwanza kupata notification zetu za video ambazo tunazirusha. Ni muda mwingine huu ambao tumekuletea funzo hili, lakini ninakuomba usikose kutufuatilia katika vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwa tumevirusha hewani, na endelea kuwa nasi kwa sababu muda ni rafiki. Pia ni vizuri ukawa unajifunza ili ukafahamu vitu vingi na ili akili yako pia ikawa na msimamo, kwa sababu usipokuwa ni mtu wa kufata mafunzo mbalimbali, akili yako hata siku moja haiwezi kawa na msimamo. Asilimia kubwa, angalia wale wenye msimamo, unakuta tayari ana elimu ambayo inamsaidia yeye, ndio maana anakuwa na msimamo. Akianzisha kitu basi hataki kuteteleka, atakisimamia mwanzo mwisho. Ni tofauti na ambaye hana msimamo. Ukija kufuatilia ambaye hana msimamo, wewe angalie, unakuta hana mafunzo yoyote au hajui kile kitu, ndio maana unakuta hana msimamo. Naomba nikuage niseme bye bye. Hapo nimeongelea ni kifupi tu, lakini kuna kipindi kingine ambacho kitakuja, nitazungumzia upande wa mnyama aitwaye nguruwe, namna gani ya kumfuga, vitu gani vinahitajika ili naye awe na afya nzuri, na namna gani ya kuweza kumlisha ili naye awe na afya nzuri, kwa sababu naye ana ratiba yake special, ni tofauti na ya ng'ombe. Maana usije ukasema mimi nitatumia hii ya mfugo huyu ng'ombe ndo nitatumia. Hapana, naye ana ratiba yake muhimu ambayo ukifanya hivyo basi naye anakuwa na afya nzuri na una uwezo wa kupata mbegu iliyo bora. Pia kingine kwenye upande wa ng'ombe, unapoenda kupandikisha ng'ombe wako, hakikisha basi mbegu ambayo unakwenda kuchagua ni nzuri. Usiende tena kuchagua mbegu ambayo ni dhaifu, kwa sababu unatamaa tu labda na maziwa haraka haraka na ng'ombe wengi, basi wewe ukaenda tu kuna popote pale, hiyo inakuwa ni mbaya. Vile vile kwa wale ambao mnapenda kulisha mifugo yenu kwa kuiachilia, sasa watu wanaofuga mifugo mingi, inabidi uwe kwanza na historia ya eneo unaloenda kulishia, kwa sababu unaweza ukaenda kulishia sehemu ambayo tayari zilifanyika shughuli za kilimo ambazo zinahusisha madawa madawa, ukaenda basi ukalisha pale mifugo yako, kumbe wakala na sumu ambazo zikaenda kuwaletea athari kwenye miili yao, kwa sababu nao wanahitaji afya nzuri ili waweze kuwa na faida kwako. Ila ukiwaendea vibaya, basi na wenyewe watakulipa hasara pia, utakuwa unaingia gharama nyingi. Ndio hivyo. Kitu kingine ambacho ninakuomba, endelea kuangalia, kuna nyimbo mbalimbali kwenye hii channel na kuna vitu mbalimbali kwenye hii channel, unaweza ukaendelea kufuatilia ili nasi tuendelee kupata moyo, kwa sababu kadri jinsi mnavyozidi kufuatilia ndo sisi tunavyozidi kujituma na kazi mbalimbali za kutafuta vitu vya hapa na pale ili kukuletea wewe katika chaneli hii. Hii unavipata kirahisi moja kwa moja, unafungulia tu DMENDTV unapata. Asante na niseme bye bye.